All right, a 32-year-old woman from Kayole is lucky to be alive after escaping death by a whisker following an incident where an angry mob descended on her, accusing her of being a child abductor.
In a case that turned out to be that of mistaken identity, the woman Miriam Mukami was falsely accused of attempting to abduct a 5-year-old girl from Topstar Education Center in Kayole. For more details on this story, here is our reporter Grace Kuria.
She bore the pain of the physical assault meted out on her and the insults hurled. See, the 14th of July, Monday, was a normal day for Miriam. She had just started working as a house help for the Waweros the previous day, Sunday. Her employer had shown her the school where she would pick 5-year-old Blessing Muthoni later in the day at Sharp Education Center. And when the time came, Miriam followed instructions.
Shule zinakaribiana, ziko karibu. Mwalimu mwenye alionyeshwa alikuwa amevalia red. Shule ilikuwa inaitwa Sharp. So alienda akapata ile magari ya Sharp iko pale nje ya ile shule ingine.
And true to it, the two schools are just a few meters apart. So it turned out that Miriam went to the wrong school to pick baby Blessing. And there she was accused of attempting to abduct the child. It took the intervention of Blessing's father to stop the angry mob who were baying for her blood.
Hata kabla niseme ni wa kwangu, yalitangulia kunijua. Na mimi bado nikamjua, maofisa wakaniuliza, wewe unamjua yeye? Ni nani kwako? Mfanyikazi. So si mwizi. Nikamwambia si mwizi.
Na nikaenda nikaconfirm mtoto ni wa shule yetu na anti ni huyo niliona asubuhi.
Kisa kama hizi zinafanyika, alafu mtu unakuta amepoteza maisha yake, inatuchanganyisha sisi wote kufanya uchunguzi, na hata tukifanya uchunguzi gani mtu ashakufa tayari na sio mzuri. So tulinde maisha ya watu wengine.
Miriam has since been taken back to the bureau where the Waweros had found her. Grace Kuria, KTN.